Tia kidole juu. Uko natembea unakuta mavi hapa, haiko ya watoto, haiko ya genere, me ya baba genere.
Ya mtu mkubwa.
Hebu nakuta haiko tena mavi, ishavuka ile kiwango, ishakuwa lumbo. Me baba genere haiko.
Amene.
Unakuta haiko. Onjo. Haiko Eliani, jua Eliani anajulikana. Eliani ya Eliani unaweza itosha hivi na mkono. Unafaa samla kama hakuna kitu.
Amen.
Me ya mamake na Eliani wala babake na Eliani ni madrie.
Susi. Muziko.
Sasa sunaziona mubarabara ama munchi, me ile ile njia ndio utapita ndani. Hata biko usiache kupita.
Amen.
Pita.
Mene.
Wende.
Pita.
Pita na wende.
Kweli.
Sasa mwenye alinyamba munjia ni baba Eliane ama mama Eliezer. Bo si kwa sababu habana akili, bako na akili. Me balikosa njoo uvumilivu. Na wako bachawi hata habako hata balozi. Na abana mawazo mabajua benye banapita pale. Me balikosa njoo nini? Uvumilivu.
Uvumilivu.
Sasa ile uvumilivu balikosa njoo bananyamba munjia. Me bangeli concentre bafunge nyuma. Ame hapa munifuate. Bangelivumilia ile bezwe bangelifikisha kule nyuma ya kanisa na bangeliacha kwenye nafasi yayo, lakini juu ya kukosa uvumilivu njo bakanyamba nao munjia.
Kweli. Amene.
Me habako bachawi. Nikusema hivi, ni kama vile unaona ushindi anapiga ngoma mzuri anabebesha mimba, ni kunyamba munjia,
Alikuwa haikuwa tayari.
alikuwa yako tayari,
Kweli.
alikosa kuvumilia. Ni kama vile uko na somo ungali kusego, haujapata hata diploma, ushakuwa na mchumba, umenyamba munjia dada.
Amene.
Amen papa.
Amen.
Mzingo nasema kama hii telefoni yangu niitoe, mbona upeke njo niko nayo. Sikia, ni kama vile ungali kwao, ungali kwenu garso, me ushaanza pendana na fie na uyakuwa tayari uko na nyamba munjia na hujui.
Naona msalo. Kweli.
Amen.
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 Ni kama vile fie kuingia mkwaya akikosa mo master anaacha kwaya. Ni kunyamba munjia tatu.
Abashangilie tena. Abatashangilia hao.
Ni kunyamba.
Munjia.
Ambia mwenzako usinyambe munjia. Ambia mwenzako usinyambe munjia.
Kweli.
Garso angali analala musalo.
Salo.
Yenjo Salomo. Mama yake angali anamuuzia pantalo na keti.
Ashokse.
Ni kama vile unaona ebeni kwa nalomba na kaleso. Me anapenda chikuru. Ni kunyamba munjia.
Munjia. Amena. Amen, amen. Kweli kabisa.
Amene.
Ni kama vile mwanamke mwenye aliolewa na bwana mwenye hajielewi. Ndiye alikooa me hajielewi. Nyi wote mmenyamba wapi?
Munjia.
Ndio utakuta wako munyumba banazalaka tu habana projet, banazalaka tu habana projet, banazalaka tu habana projet. Leo subirayo, kesho hatena iko hivi. Kesho bwana anakuwa hivi, me bwana anawazana tesu ule mama. Kumbi baba alishanyamba munjia na hana habari.
Najue. Amene.
Ule mbele siku ataona kisu linyamba munjia na kutoka. Sana kutoka.
Anakuachia na watoto.
Utakuwa unaanza mwangalia kwa mbali.
Jambo.
Ni kunyamba wapi?
Munjia.
Nchi.
Oh mon Dieu.
Mimi naongea mbaya leo.
Hapana.
Bashene mtaimba tu, msiogope. Mimi nasikia munipe amen juu. Kama kati yenu kwa mwenye nyamba munjia, aanze itayarisha itoshe.
Na kuko ingine, sikia vipolo vinakuwa viwili. Acha niachie pale. Aina ya vipolo ni viwili. Kipolo ya kwanza ni ya jana. Kuko aina ya vipolo. Kipolo ya kwanza ni ya jana. Na kipolo ingine ni kenye kitakuwa kesho. Na sasa kesho haina sura. Kia jana kiko na sura. Memwe vipolo viwili, kuko kipolo kikilala hawawezi kukichamusha. Na kuko kipolo kikilala wanakichamusha tena na watoto wanakikula.
Kweli.
Uliza mwenzako, kipolo ya jana ama yenye itakuwa. Anakuambia kwa kipolo gani? Simama uniambie kwa kipolo gani? Uko kipolo gani Moizi? Uko kipolo gani? Njoo kipolo gani? Yasemule. Atulombe na ya maharagi. Tunasema tu kipolo gani? Uko kipolo gani? Mwai kanisa uko kipolo gani? Uko kipolo gani papa? Maana hivi unapiga msolo unaanza unjua kiana kutushinda hapa. Kumbe inawezekana unagonjwa macho. Mungu akubariki ana wangu. Unaona mtu akivala mweupe anawazaka nini vile ndio kisi. Kumbe ni wanuare. Meningo na mupeleka. Uko kipolo gani sha?
Kipolo Yesu Kristo.
Ndio kipolo gani? Ya jana. Na ndio ya mubaya ile. Kipolo ya jana papa ushindi ni kia mbaya. Ushaona uchafu sitaitilize tena Kiswahili juu mnataka kula. Ushaona mafi ya jana na ya leo. Sikia, kipolo ya jana ni kia mbaya. Mekipole na itakuwa kesho ni mimi.
Amene.
Maana kesho haina sura.
Kweli.
Ndoa ya kesho haikuwake na sura.
Amene.
Hawailogake ya leo watailoga.
Ndio.
Ya kesho itakuya.
Amen.
Sikia, kila mtu yeyote na kila tajiri ashajenga ke model. Me unajua model abayajenga ni yangu.
Ndio kweli.
Amen.
Huwa yajenga.
Mungu awabariki. Mungu asiaone.
Amene.
Mbona ya model yenye abayajenga ni yangu. Yangu manake habayuwe. Habayaijua manake ni kipolo kitakuya kesho.
Jua.
Hawezi kiloga juu hakina sura.
Sura.
Si sikia, hii kanisa unaweza icheka. Juu iko batu wetu bashaona makanisa. Mea kesho yenye wewe utafungula. Hakuna mwenye anaiyu na shetani hayu.
Aijue.
Njoo kipolo kikuja kesho.
Amene.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amena.
Amen.
Daniele paka juu ya roho bora bakamwambia njo akuwe sasa mkubwa ya wale watatu. Danieli alipata kukua mara tatu. Kwanza akakuwa mkubwa pamoja na wakubwa, akakuwa selectionné na wenye walikuwa selection. Daniel mwa ile kama saa kombie bali selectiona tena bakaselectionne ingine 9 tena Daniel akapita. Uko nasikia?
Ndio.
Unaona kama vita inakuwa na chanzo. Tena après le 10 abakuachia pale. Mwa ile 10 tena yenye walitosha msaka. Tena wakaselectionne mwa ile 10 mkakuwa 3. Tena Daniel akakuwa ndani. Kombi vita ngapi yenye hangeliweza kupata? Tena wakaselectionne mwa ile 3 nani atakuwa sasa? Bote wiko na pesa sawa. Lakini Daniel tena ndio wakaselectionne akakuwa kiongozi. Maana yake akakuwa kiongozi wa tatu, akakuwa kiongozi wa kwanza, pia kiongozi wa watatu, tena kiongozi wa 10, tena kiongozi wa makumi.
Amen.
Nataka kwa mamlaka Mwenyezi Mungu, maadui wenye wanafungula frona we utawatawala.
Amen.
Wakikuwa wawili utakuwa unawatawala, wakikuwa 10 utawatawala, wakikuwa maelfu utakuwa juu
Amen.
Haikuzuia unabii wa Danieli sitimiliki.
Kweli.
Ilitimilika. Mie mtu akinizarau, mimi naona sanjo ya intercession ya kunisaidia kwa maombi. Hauiwe kama kuna kwa ba journaliste kwa return leta na balipaka. Metuko na wengine mukanisa habana hata na 1000 francs.
Hawana wa kuwalipa.
Habana bananuru tu batoki hapa babebe habari yako ndosho.
Anailipia bisi.
Banalipa bisi. Habakuuliza avi. Banikala kule na banachelewea kule banaongea juu yako. Bale banabaitaka ba journaliste ba échec yako. Oro Mungu iko besoin ba journaliste ba pili. Bale bale ukakaza maombi nao wanakaza kusema. Kesho tena sona resile bale bale tena banaenda tena ndosho bana demantire tena banakuwa tena ba journaliste ba resi. Kumbi adui haiko mubaya, wengi ambao kutokujua vyenye viko muwei. Mungu awabariki.
Amen.
Amene.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
Tena ni mfalme.
Yesu ni mfalme.
Tena ni Bwana.
Tena ni Bwana.
Nani anataka kuwe selection? Akuwe selectionné mumia moya. Nani anataka kuwe selectionné mwele mia moya tena akuwe selectionné mukumi? Nani anataka mwa ile kumi tena wafanye selection tena apite akwe mubatatu? Haiko sura, haiko masomo, haiko kujua, lakini ni neema. Unaweza pata nguo ya $1000 kwa alimentation, lakini hakuna alimentation ya neema. Haleluya.
Amen.
Na kitu kingine, usitikake wanachamba nguo yako. Usiseme kwenye uliuzia nguo yako na baya kuuliza. Kwanza hii tu mimi niko na valu naza wapi? Nani ameniuliza sasa?
Hakuna.
Nishabambia huko vitu yenye upasho kuuliza mwenzako. Usiulizake mwenzako kabila yake.
Ndio kweli.
Juta mgeuza.
Aha.
Usiulizake mwenzako miaka yake, utamwongezea ingine.
Au atapunguza.
Wala utapunguza. Koma kabisa, usiulize mwenzako mshahara wake. Mnatumika pamoja. Mshahara ni mshahara yangu.
Kweli.
Miaka miaka yangu.
Ndio.
Kabila ni kabila yenye mimi napenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amene.
Kama uko na mbegu yako kuya itosha, kuya itupa hapa. Bakuselektione mwa wale 100. Na hautabakia mwa ile 100, utapita na mkumi, na hautabakia mwa ile 10 na mwa ile 3, na hatakuachia mtatu, atakwambia na wewe usimame. Sikia mahali nilizaliwa. Habaya niambia niombea hata lenga lenga yenye haina mafuta. Mebananza niambia mfeti niombee chakula ya watu, muko nyama, muko maharagi, muko kila kitu.